Nisiseme sana, nisiseme sana. Kuna mtu mmoja labda nimjibu kwamba asema shekhe bwana kazi yake kusafiri tu bwana, hana jambo analofanya. Nchi imejaa mashekhe 26 wa mikoa, wanasema sijafanya. Shekhe Makusanya Habibu yuko Shinyanga, wanasema sijafanya. Hakuna shekhe kule Mwanza, hakuna shekhe. Kagera hakuna shekhe mwenye matirio makubwa ambaye alikuwa anatoa matirio hapa. Mara hakuna shekhe. Simiyu, eh? Sehemu zote kuna mashekhe. Singida mashekhe wa wilaya wote wametimia. Kazi iliyobakia ambayo ninaitoa leo hapa ni mashekhe wa mikoa na wilaya, mashekhe wa mikoa na wilaya kupitia zile kamati zenu na vile vikao vyenu, mtuletee majina ya sehemu ambazo hazina makadhi. Mpendekeze wale ambao mnawaona wana uwezo wa kufanya kazi ya ukadhi, kisha mtuletee kule ili tuweze kuwateua wawe makadhi wetu katika wilaya. Hili ni jambo nalitoa hapa hapa mbele mbele ili pate kumpokee mkalifanyie kazi, kwa sababu mbele tuna uchaguzi mdogo mdogo ule wa baraza mnaofahamu, ambao ni muhimu sana kuwa makini katika uchaguzi ule tutakapouanza. Kuna kipindi, kuna mambo tukishakamilisha tutatoa amri kwa katibu mkuu Nuhu Mruma ili aweze kuwatangazia kwamba unaanza lini. Bado kuna vikao maalum vikishakaliwa. Tukishamaliza hayo basi mtapata kupitia katibu wenu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Nuhu Mruma. Sasa hapa ndio ninapotaka kidogo nipazungumze kwamba kuna umuhimu wa kuwa makini, msije mkaingiza mamluki, msije mkaingiza mamluki. Unamuingiza mtu kumbe ana mume mwingine kule, sio BAKWATA. Akikutana na mtu anasema kule mimi niko tu na wasikiliza sikiliza, lakini mimi mwenyewe niko na nyinyi huku. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kuwa makini, mwapate watu ambao wataingia katika baraza wenye uchungu wa baraza, wenye ari na maendeleo ya baraza na Uislamu katika nchi, na wenye uwezo, wenye hikma, wenye uwezo wa kujua. Wao hawawi ni sababu ya machafuko katika nchi, wao hawawi sababu ya kuvunjika kwa amani katika nchi, bali wao ni sababu ya kuimarisha amani na utulivu katika nchi. Iwe pia tunaisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumsaidia mama yetu Ad-Doktora Mama Samia Suluhu katika kuendesha nchi, kuhakikisha kwamba taifa letu pia linakwenda mbele. Wala sisi ni Waislamu, na Uislamu ambao sisi ndio wasimamizi wa Uislamu, tumepewa dhima hiyo ya kusimamia Uislamu. Moja ya mambo makubwa ya kusimamia ni amani na utulivu, na amani ya utulivu inayoenea watu wote tu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na huku ndio kuisaidia serikali na kumsaidia mama vile vile katika nchi yetu hii ya Tanzania. Uchaguzi wetu kuwa makini, tusije tukaingiza watu ambao wao itakuwa ni chanzo cha kuleta vurugu. Hatutaki vurugu sisi katika baraza. Kama tunavyokwenda siku zote ni watu makini. Watapiga kelele, oh, mbona msemi hili? Mbona msemi hili? Sisi watu wa kusimama katika vyombo vya habari tukajisemea tu. Sisi ni watu ambao tunaangalia jambo. Tukiliona hili kuna haja ya kuzungumza na watu wa serikali mezani, tunakwenda kuzungumza nao mezani. Sio kuguta, kusimama tukapiga kelele tu kadha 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 kadha, haitasaidia. Kelele zilizopigwa mpaka leo zimesaidia nini? Kwani kelele hazijapigwa? Zimepigwa kelele na miti imeshikwa, matawi yamevunjwa, miti inalalamika, watu wameingia barabarani, wamepiga kelele, wamepiga takbiri, wamefanya nini kwa ajili ya jambo fulani. Ni lipi ambalo limeongoka mpaka leo? Au kuna hospitali gani ambayo imepatikana? Kuna chuo kikuu gani ambacho kimepatikana? Kuna mipango gani ambayo imepatikana? Ni sisi Baraza Kuu la Waislamu sasa tunaendelea na kujenga zahanati mbalimbali. Sheikh Kabeke, tuna zahanati ngapi? Moja, mbili?
Tunajenga saba.
Haya, Mwanza tu peke yake saba. Jalla jalalu. Hiyo ni Mwanza hiyo.
Na huko Kagera, nakumbuka Kagera ndio tulikuanzia. Nane umepitwa Kabeke. Kule Kagera ziko nane kule Kagera. Nane zahanati hizo kabla ya Allahu Akbar. Kabla ya sisi ulisikia neno zahanati wewe? Ukiona zahanati ni jina la BAKWATA lakini ya mtu mwingine. Umeeleweka? Lakini tuna zahanati zetu. Na nimshukuru hapa hapa pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa msaada. Milioni ngapi ile? Milioni 100. Milioni 100. Jamani, tumesaidiwa hatujasaidiwa? Mama ametusaidia hajatusaidia? Milioni 100 tumepewa Mwanza hapa. Na mchana huu nitatembelea insha Allah Taala. Mimi nakumbuka alipokuwa Simiyu kwa Shekhe Kwezi. Kwezi, hebu simama. Kwa Shekhe Kwezi tulipokwenda kule kulikuwa na masuala ya zahanati na shule, na mama akatupa milioni 50. Tunakumbuka hiyo milioni 50 tulipewa kwa ajili ya Simiyu. Nikamwambia basi Sheikh Kwezi na wenzako viongozi wa baraza, tumieni vizuri kuhakikisha kwamba hizi pesa zinatumika vizuri katika kujenga zahanati na hiyo shule. Kawa. Sasa wanaposema serikali tusaidie, tusaidie vipi? Tunasaidiwa. Mama na macho anaangalia. Lakini sio hapo tu. Juzi, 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 ngoja niongeze nyingine. Juzi pale Singida, ule msikiti wetu wa Taqwa ametupa milioni 50.
Takbir.
Nikawaita viongozi wa Singida wakaja makao makuu, tukakaa na mwenyekiti na katibu na viongozi wote wa makao makuu kuwapa maelekezo ya nini wafanye kuhusiana na ujenzi wa msikiti ule. Mama huyo amefanya vitu namna hiyo. Kuna kheri kama hiyo? Tusomeni wal asri moja, lilafi Quraish moja na qul a'udhu birabbil falaq, tuzipeleke kwa mama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri.
Dua yake isomwe na mtu mzima kuliko sisi hapa. Mtu mzima ndio aombe dua. Kapeleke kwa mtu mzima.
Sasa kwa lugha yoyote, kwa Kiswahili, kwa Kisukuma, muombe rais.
بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. اللهم لا تخرجنا من دائرة الأغضاب وأمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية اللطف في القضاء والتسليم مع السلامة عند نزوله والرضا، وخفنا بلطفك فيما نزل، واجعلنا في حزمة حسن بك يا أول. اللهم يا من خلق خلق في البحر بقضائه وحكم علينا بحكمك وبلائه، اجعلنا من من حمل في سفينة النجاة، اجعلنا من من حمل في سفينة النجاة وأوقي من جميع الآفات طول الحياة. اللهم لطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، واحفظنا ربنا من مكر عدو راصدين أعداءنا أعداءك الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وسلم والحمد لله رب العالمين.